Vera Mora, KTN News, Nairobi.
Tukisonga mbele mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto ameendelea kupiga debe bima afya SHA akisema itasaidia pakubwa Wakenya kupata matibabu ama huduma za matibabu. Akizungumza kwenye ibada ya Jumapili kwenye kaunti ya Kajiado, Ruto amewataka Wakenya kuwa na subra anapoendelea kuweka mikakati ya kuboresha bima hiyo, akiwataka kuendelea kujisajili kwa wingi ili kunufaika na huduma za SHA. Wakati huo huo, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na spika wa Seneti Amason Kingi wanasema bima Taifa Care inalenga kuleta usawa katika jamii.
Na maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. But there is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country.
Tulipotoka Arusha jana na Mheshimiwa Rais akishatunukiwa ile nafasi ya kuwa mwenyekiti wa East African Community, jambo moja kubwa sana ambalo alizungumzia kule ni kuhusu amani katika eneo yetu, sio tu kwa taifa la Kenya, lakini eneo yetu kwa jumla. Kwa hivyo tuko hapa, thanks be to God that Kenya is peaceful.
Rais wetu anakashifiwa na si mtu mwingine. Wengine ambao wanamkashifu katika madhabahu haya haya ya kanisa, kwamba anachofanya rais ni makosa. Rais kusema toa shati moja kwa sababu na tatu umpatie mwingine, anakashifiwa kati ya haya madhabahu yetu.
Kanisa Katoliki na wanasiasa upinzani.